Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mwana wa Mungu, kwa nini kuna umuhimu wa wewe kushughulika na misingi mibovu ya familia? Kwa nini kuna umuhimu wa wewe kushughulika na misingi mibovu ya familia? Fuatana nami, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Sema amen. Biblia takatifu inasema katika kitabu cha Zaburi ya 11 na ule mstari wa 3. Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Nisikilize mwana wa Mungu. Msingi ukiharibika, hata kama una haki yoyote, huna cha kufanya. Ni nini Biblia inamaanisha? Sikiliza. Kwa wewe kuzaliwa mara ya pili na kumpa Yesu Kristo maisha, unayo haki. Unayo haki kabisa. Na Mungu akikutazama anakuona ni mwenye haki. Kwa sababu Biblia inasema kwa tendo la mtu mmoja mwenye haki, watu wote wamehesabiwa haki. Kwa tendo la Bwana wetu Yesu Kristo, watu wote wamehesabiwa haki. Kama kwa kukosa kwake mtu mmoja, dhambi iliingia ulimwenguni na mauti ikatawala. Lakini kwa kutii kwake mtu mmoja ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo, haki imeingia ulimwenguni na uzima ukatawala kwa watu wote wanaomwamini Yesu Kristo. Amwaminie mwana wa Adamu yuna uzima wa milele, amekwisha kupita kutoka mautini kwenda uzimani. Ninakuambia hivi mwana wa Mungu, unayo haki kwa sababu umemwamini Yesu Kristo. Lakini kwa sambamba na haki ulio nayo, misingi mibaya ya familia, ya koo unakotoka, ya jamii unayotoka haikuachi salama. Haikuogopi eti kwa sababu unayo haki. Haikuogopi eti kwa sababu umempokea Yesu Kristo. Itaogopa pale ambapo utasimama katika neno la Bwana, neno la Kristo Yesu, kuweza kuibomoa, kuweza kuivunja, kuweza kuiharibu na kutengeneza msingi mwingine ambao msingi utakuwa juu ya mwamba, na huo mwamba ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Kristo Yesu linasema, yeye asikie neno la Mungu na kulitendea kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Yanapokuja mafuriko au upepo au adha yoyote, haiwezi kaangusha nyumba ile. Lakini yeye anayesikia neno la Mungu bila kulitendea kazi anafananishwa na mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Yanapokuja mafuriko ama upepo au tufani au adha yoyote, ile nyumba inaanguka. Utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 20 na wa 25, 24 na 25, utapata hayo maneno. Ninakuambia hivi, anachokitaka Bwana ni yule mwenye haki kujenga nyumba yake kwa kutumia akili, kujenga nyumba yake juu ya mwamba ambao ni Yesu Kristo. Unapojenga nyumba yako juu ya mchanga, nataka nikwambie hiyo nyumba yako itaanguka. Kinachoonesha urefu wa nyumba yako, ukubwa wa nyumba yako ni msingi. Msingi unapokuwa imara, na nyumba yako itakuwa ndefu, itakuwa imara na itastahimili dhoruba, itastahimili tufani. Nyumba ni nini? Nyumba ni wewe. Ninaongelea nyumba ambayo ni wewe. Maisha yako ndugu, umeyajenga wapi? Msingi wako umeujenga wapi? Msingi wako uko juu ya nini? Wengine misingi yao, kadri unavyoendelea kusoma utaelewa, wengine misingi yao imejengwa juu ya desturi na jamii wanazotoka. Wengine misingi yao, wengine nyumba zao, maisha yao yamejengwa juu ya misingi ya desturi na jamii wanazotoka. Wengine maisha yao wamejenga juu ya uganga wa kienyeji, wamejenga juu ya uchawi na ushirikina. Wengine maisha yao wamejenga juu ya madhabahu ya shetani. Sema amen. Sasa ukubwa wa maisha yako nategemea wewe umejenga maisha yako juu ya nini? Ukubwa, viwango vya ukuu vitategemea wewe umejijenga, umesimama juu ya nini? Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo msingi ukiwa imara, hata wewe utakuwa imara. Hata wewe utakuwa na maisha imara. Ni vizuri sana mwana wa Mungu ukashughulikia na msingi wako hata kabla ya kwenda pahala popote. Sikiliza, Yesu akawaambia wanafunzi wake akasema hivi, Chakula changu ndicho hichi. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 34, ni atende mapenzi yake aliyenipeleka na kumaliza kazi yake. Sikiliza, unaweza ukaanza kutenda mapenzi ya Mungu lakini usiyamalize. Kwa nini? Kwa sababu ya msingi mbovu. Zoruba inapokuja itaanguka. Zoruba inapokuja itaiangusha hiyo nyumba ambayo ni wewe utaanguka. Kwa hiyo ili ukaitende kazi na kuimaliza, ni msingi, ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana nasema kwa nini ushughulikie misingi? Kwa sababu kuna kuto kuimaliza kazi, kuna kuishia njiani. Wanaanza mlokole huyu alianza maisha mazuri ya wokovu, lakini angalia ameanguka na uzinzi jamani, ameoa mke wa pili jamani, huyu mlokole. Sikiliza nikwambie, kijijini kwetu wakati mimi nikiwa mdogo, kwa sababu historia yangu kwa wale waliofuatilia ushuhuda wangu, niliwahi kuokoka nikiwa primary, nikiwa mdogo sana. Nasema ni neema, nikiwa mdogo sana. Jamii yetu hakuna aliyeokoka. Hakuna aliyeokoka. Niliokoka nikiwa mdogo sana, lakini nikaacha kwa kukosa mizizi. Sema amen. Nikiwa primary, shule za msingi huko. Sasa kuna mtu mmoja ambaye namfahamu alikuwa ameokoka. Yule mtu alikuwa anaimba vizuri, yani tuseme alikuwa anampenda Mungu. Lakini ghafla alikuja akarudi nyuma, akaanza kuwa mlevi chakari. Na ninavyosema sasa, alikunywa pombe akalewa sana, akazimia, akafa pale pale. Unanielewa mpendwa? Utanielewa mfano unaokuambia. Iko mfano mingi nitakwambia, lakini pamoja na haya, unaweza kuwa umeokoka vizuri, unasali vizuri, hujashughulikia chanzo, chimbuko lako. Nataka nikwambie hiyo asili haikuachi wewe kuwa hai, haikuachi kuwa salama. Iko siku utaanguka. Biblia inasema na anguko lako litakuwa kubwa. Anguko linakuwa kubwa kwa sababu tazama, umejenga maisha yako ya wokovu ndani ya miaka 25, ndani ya miaka 20, alafu unakuja kuanguka na kibinti fulani cha mtaani, unaanguka na kibaba fulani hivi kivuta bangi, kilevi fulani mtaani. Unaweza ukafikiri ni jambo la mzaha, ni jambo la kawaida, lakini mwana wa Mungu, kuna umanani fulani na umuhimu fulani wa kushughulikia misingi, kushughulikia vyanzo. Kuna watu mliomba mara moja mleshaacha. Kuna watu mliomba mara mbili mmeshaacha. Na mjawa makini. Lazima uendelee kuomba na uwe makini sana. Usifungue mlango shetani asije akakurudisha nyuma na kukuharibu tena. Sema amen. Asili, chimbuko ni jambo la muhimu sana kushughulika. Jambo la muhimu sana kushughulika. Sema amen. Mwana wa Mungu, sikia. Unaweza kuanza huduma vizuri sana lakini ukamaliza vibaya mno. Wewe unahubiri, kwani wewe uko salama? Hata mimi mwenyewe sijizani nafsi yangu kwamba nimekwisha kufika wala nimeshika. Pana. Naendelea kukaza mwendo. Ndio maana Biblia inasema kwamba tuonyane maadamu itwapo leo. Tunapoona ile siku inakaribia, ile siku inakaribia. Sema amen. Mwana wa Mungu, unaweza ukaanza huduma vizuri sana, vizuri mno, lakini ukaishia njiani. Ukaishia njiani. Kwa nini ukaishia njiani? Kwa sababu ya misingi mibaya, mibovu inaendelea kukukokota na kukurudisha nyuma. Sema amen. Ukitoka kwenye familia iliyoharibika, ni rahisi sana, ni rahisi sana na wewe kuwa na maisha fulani yaliyoharibika. Ni rahisi sana. Ukitoka kwenye familia inayomjua Mungu, ni rahisi mno wewe kujengewa mazingira ya kumpenda Mungu, ya kumjua Mungu. Ni rahisi sana na wewe ukampenda Mungu au ukamjua Mungu. Na ndio maana familia za watu wote ambao wamezaliwa wakakuta watu wanamtaja Yesu, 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 utakuta asilimia nyingi na wao wanamtaja Yesu, Yesu, Yesu. Hata kama ni kwa kupapasa papasa wanamtaja. Familia waliozaliwa mazingira ya Kiislamu ni rahisi kubwa utawakuta nao wanataja Muhammad, Muhammad, Muhammad. Wanao wanataja Uislamu. Waliozaliwa kwenye Buddhism wanataja Buddhism, Judaism wanataja Judaism, Hinduism wanataja Hinduism. Waliozaliwa katika mazingira yoyote, aliyezaliwa kwenye familia yenye misimamo ni rahisi sana akawa na misimamo. Aliyezaliwa kwenye familia zenye fedha ni rahisi sana akawa na fedha. Aliyezaliwa kwenye familia za umasikini ni rahisi sana akawa maskini. Mwenzangu, umezaliwa kwenye familia ipi? Je, familia yako wanamjua Mungu? Familia yako wanamfahamu Yesu? Umezaliwa kwenye familia? Kama umezaliwa kwenye familia, Mungu akubariki. Kama umezaliwa kwenye familia ambazo hawamjui Yesu, kuna misingi mibaya, kuna misingi waliweka. Sema amen. Kuna misingi waliweka, na hiyo misingi inakulazimu uishughulikie. Hiyo misingi inakulazimu uishughulikie.
Mwana wa Mungu, kwa nini tunashughulikia misingi? Wewe mtumishi, kwa nini tushughulikie misingi? Kwa sababu, sikiliza, pamoja na sababu nyingi za kisayansi ambazo wewe unazifahamu nyingi sana, tuangalie pia kuna jambo linaitwa uovu ambao Mungu anaupatiliza. Ni kweli sababu za kisayansi zinaonesha kabisa kwamba mwana huweza kulisi vinasaba kutoka kwa wazazi wake. Anaweza kulisi tabia, anaweza kulisi maumbile, anaweza kulisi umbo. Na ndio maana unashangaa mtu anasema, ye, huyu mtoto sikio lake ni kama babu yake. Huyu umbo lake ni sawa na baba yake yule. Huyu mtoto amerisi kwa fulani. Kama kisayansi watoto wanaweza kulisi maumbile, wanaweza kulisi maumbo, wanaweza kulisi tabia, wanaweza kulisi sura, wanaweza kulisi vinasaba, na vitu vingi unavyovijua. Je, kuna kitu katika ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaitwa uovu. Watoto wanaweza kalisi uovu wa mzazi au wa wazazi au wa mababu na mabibi. Haleluya, haleluya. Lengo langu mimi uweze kuongeza maarifa, lakini pia uongeze imani katika neno la Mungu ili ujue namna ya kushughulikia misingi mibovu ya familia yako, ya familia yako. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 na ule mstari wa 4 na wa 5, sikiliza. Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha hao wanichukiao. Na wapatiliza nini? Maovu. Na wapatiliza nini? Maovu. Hata watoto kizazi cha 3 na cha 4. Nikuulize ndugu yangu mpendwa, mwana wa Mungu, wewe hapo ulipo, baba yako na mama yako walikuwa wameokoka? Wanampenda Yesu? Mimi wanampenda Yesu. Yani mimi walikuwa. Haya, vipi mababu zako? Babu zako, babu yako mzaa baba yako, babu yako mzaa mama yako walikuwa wameokoka? Mabibi zako wale? Mimi walikuwa wameokoka. Vipi wale mababu waliowazaa? By the way, usidanganye. Ukristo tu Tanzania, Ukristo tu Tanzania una miaka 50 na kidogo, miaka 50 na kidogo. Ukipiga miaka 50 na kidogo ni vizazi vingapi hapa? Kama sio viwili tu. Miaka 50 na kidogo Ukristo Tanzania hapa. Tena kuna jamii zingine Ukristo una miaka 50 tu. Hapa hapa Tanzania kuna maeneo Ukristo una miaka 50. Kuna maeneo Ukristo una miaka pengine 10 tu. Hawamjui Mungu, hawamjui Kristo. Walikuwa wanaabudu nini? Kama sio miungu, kama sio mizimu. Walikuwa wanaabudu nini? Wanaabudu mizimu na miungu. Una kila sababu ya kushughulika na madhabahu, kushughulika na misingi mibovu ya familia. Ukisoma Kutoka sura 34 mstari wa 7, mimi nawafadhili maelfu nikiwasamee uovu, makosa na dhambi, lakini kwa vyovyote vile sintaacha kumwadhibu mwenye hatia, na wapatiliza watoto na wajukuu uovu wa baba na baba zao hata kizazi cha 3 na 4. Biblia nyingine inasema anawapatiza wana wa wanao uovu. Anapatiza wana wa wana, ndo wajukuu hao. Wana wa wana uovu. Anapatiza wajukuu maovu ya wazazi wao. Hii ndo neno la Bwana. Ukisoma Maombolezo 5:7, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeachukua maovu yao. Umeona? Baba walitenda dhambi hata wako, lakini sisi tumeachukua nini? Maovu yao. Kwa hiyo mtoto ana uwezo wa kuchukua maovu ya baba yake. Mtoto ana uwezo wa kuchukua uovu wa baba yake. Sema amen. Mtoto ana uwezo wa kuchukua uovu wa nani? Wa baba yake. Ngoja nikupe mfano hapa. Nikupe mfano. Ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 6. Yoshua sura ya 6, Yoshua aliwahi kutamka laana kwa mtu yoyote atakayejenga madhabahu. Atakayejenga Yeriko. Kwa mtu yoyote atakayejenga Yeriko, Yoshua aliwahi kutamka laana. Akasema mtu yoyote atakayejenga Yeriko afiwe na mtoto wake. Ngoja nikusomee kitabu cha Yoshua sura ya 6 na ule mstari wa 30. Yoshua sura ya 6 nitasoma ule mstari wa 26. Yoshua sura ya 6 na ule mstari wa 26. Neno lasemaje? Neno la Bwana lasemaje?
Naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiriwa na mzaliwa wa kwanza wake. Aha, ataweka msingi wake kwa kufiriwa na mzaliwa wa kwanza wake. Tena atayasimamisha malango yake kwa kufiriwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Akiasimisha malango afiriwe na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Mfano, wewe una watoto wa kwanza, lakini pia una mtoto mwingine mdogo wa kiume. Una watoto wengine katikati hapa. Utakapoweka tu msingi wa Yeriko, unafiwa na mtoto wako wa kwanza. Unapoanza kujenga tu malango, unafiwa na mtoto wako mdogo wa kiume. Sikiliza sasa viapo vinavyofanya kazi. Twende tukasoma Wafalme wa Kwanza 16. Kitabu cha Wafalme. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 16, tutaanzia mstari wa 33. Angalia anachokisema Bwana. Kuna kitu hapa Bwana anazungumza na mtu, pengine ni wewe. Kitu Bwana hapa anazungumza na wewe ili ujue. Wafalme wa Kwanza 16 kuanzia mstari wa 33. Neno la Bwana linasemaje? 16 kuanzia mstari wa 33, tasoma kwa msaada wa Bwana. Biblia Takatifu inasema, Ahabu akaifanya Ashera, Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Mstari wa 34, katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Ninakuuliza, Abiramu alifanya kosa gani mpaka yeye akafa? Abiramu hakuwa na kosa yote, alikuwa ni mwenye haki, lakini kwa sababu Yoshua alitamka, aliweka agano kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai kwamba yeye atakayefanya hivi atafiriwa na mwanae wa kwanza. Sasa Abiramu akafa, hakuwa na kosa lolote. Sikiliza tena, anasemaje? Na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwanae wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Nikuulize, Segubu alifanya nini mtoto wa Yel? Alifanya nini mtoto wa Yel? Na huyu alifanya nini? Huyu Segubu na Abiramu walifanya nini? Ndio maana nakwambia wewe huna kosa lolote, lakini kuna mababu zako waliweka maagano. Wakasema hivi, kizazi chetu chote Lucifer tunakukabidhi, watu wote wakutumikie wewe. Na ndio maana kwenye jamii yako watu wengi wanapinga wokovu. Hakuna hata mmoja anayetaka kuokoka. Kimwambia baba yako ndo kwanza hataki, babu yako ndo hataki, si nani? Kwa nini? Kwa sababu ya agano la hiyo madhabahu. Ndio maana angalia, mna maisha ya kufanana. Angalia, wanakulazimisha rudi nyumbani, jenga nyumbani kwetu, wanakulazimisha ukajenge nyumbani kwenu kwa sababu misingi inakuhitaji. Ndio maana utaangalia watoto hawapendi shule, hawataki kusoma kwa sababu ya misingi. Ndio utaangalia familia yenu ni walevi, familia yenu mnapenda mitala, wewe mwenyewe unaelekea kwenye mitala. Kwanza wewe mwenyewe umeolewa kwenye mitala, mama yako aliolewa kwenye mitala, wewe mwenyewe umeolewa kwenye mitala, binti yako wewe naye anaelekea kwenye mitala kwa sababu ya misingi mibovu ya familia na koo unayotoka, jamii unayotoka inakukokota. Unakosa, wewe ni mwenye haki. Biblia inasema ya kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Wewe una cha kufanya, wewe ni mwenye haki sawa, lakini hauna cha kufanya kwa sababu misingi imekwisha haribika tayari. Wamekwisha weka maagano, wamekwisha weka mazindiko, wamekwisha apiana, wamekwisha sema kwamba asiwepo mtu atakayeokoka, asiwepo mtu wa kumtumikia Mungu. Hata kama unajitahidi kumtumikia Mungu, lakini unarudishwa nyuma. Haleluya. Ndio maana nakwambia Abiramu hakufanya kosa lolote, Segubu hakufanya kosa lolote, umeona? Lakini aliishia kufanya nini? Aliishia kuangamizwa. Kwa nini? Sikiliza, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Ngoja nikusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 18. Sema amen. Kumbukumbu la Torati 18. 18 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanae au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Ehe. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Umeona sasa? Asionekane. Sasa ninakuuliza, kwenye jamii yako unayotoka wewe, Hakuna mchawi, hakuna wanaologa kwa kutumia mafundo, hakuna wale watu ambao wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, hawapo wanaofanya hayo mambo. Kama wapo, wewe nawe upo kwenye hiyo hali, upo kwenye hiyo shida, upo kwenye hiyo shida. Mwana wa Mungu, inakulazimu kabisa uweze kupambana, uweze kutoka kwenye hiyo misingi ambayo kwayo umewekwa pasipo wewe kujua. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anayetoka kwenye familia ambayo kuna mchawi, ni rahisi sana huyo mtu kusumbuliwa na roho za uchawi, kuotaota ndoto za kichawi, kuota na kula vyakula vya kichawi, kuota na kunywa vinywaji vya kichawi, kwa sababu anatoka kwenye familia za nini? Za uchawi. Kwa mtu anayetoka kwenye familia za uchawi ni rahisi sana na yeye kuwepo viashiria vyovyote vya kuwa chini ya nini? Chini ya uchawi. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Sijui unanielewa mwana wa Mungu. Naomba unifuatilie vizuri ninachokuambia. Unifuatilie vizuri. Kwa sababu hapa kuna jambo ambalo Bwana anataka kuzungumza na mtu. Anataka kuzungumza na mtu ambaye ni wewe. Ambaye ni wewe. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye kizazi chao kuna waganga wa kienyeji, ni rahisi sana huyo mtu maisha yake yakajengwa juu ya uganga. Mtu yote ambaye kuna wachawi kwenye familia yake, ni rahisi maisha yake yakajengwa juu ya uchawi. Walikuwa wanaabudu sanamu, wanafanya matambiko, wanafanya vitu vya ovyo. Ni rahisi sana wewe maisha yako yakajengwa juu ya hiyo misingi mibovu ya familia. Sema amen. Si nazungumza na mtu. Kwa hiyo nikuulize, vipi wazazi wako? Vipi ndugu zako? Vipi marafiki zako? Unaonaje? Sikiliza mwana wa Mungu, misingi ina nguvu sana. Misingi ina nguvu sana. Usipoharibu misingi, utaendelea kucheza na wokovu, lakini utarudi nyuma. Utarudi nyuma. Haribu hayo matamko mabaya uliyotamka kwa ajili yako. Vunja misingi mibaya. Vunja watoto wako wasome shule. Vunja ndugu zako wasome shule. Vunja hiyo misingi. Haribu kabisa. Haleluya mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nisikilize vizuri. Tabia za kifamilia zina kawaida ya kurisishwa. Zina kawaida ya kurisishwa. Kwa nini? Kwa sababu utaangalia hata mfano wa Musa. Mungu alikuwa anampenda sana Musa, lakini tabia alizirisi. Tabia nini? Ya hasira alirisi. Kisoma kitabu cha Kutoka sura ya 2, yule bibi nasema ametoka katika kabila la Lawi. Na Lawi ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 34 utaangalia Lawi na kina Simeoni walivyoenda kuharibu, walivyotumia hasira wakaua kile kijiji, wakaharibu. Na utaona Musa na yeye mwenyewe Mungu anamwambia ukapige mwamba mara moja, ukaupige mwamba mara moja. Haleluya, ukaupige mwamba mara moja. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 8, Mungu alimwambia ukauambie mwamba toa maji. Ukauambie mwamba toa maji. Lakini utakapoanza kusoma mstari wa 9 mpaka 12 utaona alichokisema Musa. Enyi waasi, tuwatokezee maji katika mwamba huu. Akapiga mbombo mara mbili kwa hasira. Ikawa ndo kosa la Musa kutokuiona nchi ya ahadi. Kosa la Musa. Lakini wewe mwenyewe unafahamu kwamba Musa alivunja zile mbao za amri 10 za Mungu kwa hasira na aliyokuwa nayo. Pamoja kwamba Mungu anampenda, lakini ile asili haimwachi salama. Haimwachi salama. Mungu anampenda sawa, lakini ile asili haimwachi salama. Sema amen. Sema amina, mwana wa Mungu. Lakini pia utajifunza mifano kadha wa kadha. Utajifunza mifano kadha wa kadha. Ibrahim baba yetu alioa mke wake ambaye ni tasa, Sara asiyezaa. Wote tunajua katika maandiko. Angalia mtoto wake Isaka. Sema amen. Isaka, ukisoma Mwanzo sura ya 26 mstari wa 9, utaenda tena Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21. Ingawa Rebeka alikuwa ni mzuri sana wa sura, lakini alikuwa tasa. Biblia inasema Isaka kamuomba Mungu kwa sababu ya mke wake, kwa sababu alikuwa tasa, hazai. Baba ameoa mke ni mzuri lakini hazai. Mtoto ameoa mke mzuri lakini kwanza walikuwa na sifa ya kuwa wake wazuri. Na Biblia inasema kwamba baba Ibrahimu alidanganya, akasema alipofika Misri akasema mke wangu wewe ni mzuri, nikisema ni mke wangu wataniua wakuache wewe. Kwa akadanganya huyu ni dada yangu. Isaka naye akadanganya huyu ni dada yangu. Haleluya.
Umeona hiyo tabia haikuachi salama. Ikiwa wewe ni mwenye haki, lakini kwenu kuna viashiria, kuna vitabia vya uongo, utaiendelea navyo. Kuna vitabia vya uzinzi utaendelea nayo. Ndio maana utaangalia kila mwanamke ni mzuri. Kwa nini? Kwa sababu tabia za kwenu mnapenda sana uzinzi, na huo ndo unaokuasiri. Njoo kwa Yakobo mtoto wa Isaka. Amemwoa Raheli aliyempenda, ni mzuri Raheli, mzuri wa umbo na sura. Bibi namuita hivyo, lakini alikuwa nini? Tasa, hazai. Si tuongelee nini tena? Tutuongelee mifano mingi. Angalia kina Daudi ana wake wengi, mtoto wake Sulemani, funika kazi. Tuongelee mifano mingi sana. Lakini nitake nikwambie jambo moja. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwako. Anasema Mtume Paulo katika kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 15. Anasema ndani yangu alikai neno jema, lile nilipendalo silipendi, silitendi, lile nilitendalo silipendi. Kwa nini? Si mimi ninayefanya hayo, bali ni dhambi ikayo ndani yangu. Ni asili, vichembechembe fulani vinakaa ndani ya Paulo, vinamfanya asitende kazi ya Bwana vizuri, vinamfanya yani wewe, hata wewe nisikize, wewe unatamani kuishi maisha matakatifu, lakini unajikuta tumeanguka. Sio wewe, unajikuta umeanguka. Sikiliza mwana wa Mungu, nisikilize, sema amen. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna athari kabisa za misingi mibovu, athari za misingi mibovu. Amen, sema amen. Athari za misingi mibovu, yaani lile unalolipenda hulitendi, lile unalolitenda unalolipenda hulitendi. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi inayokaa ndani yako. Iko dhambi inayokaa ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Ndio maana Mungu anamwambia Hezekia, tengeneza habari ya nyumbani mwako, la sivyo unakwenda kufa. Tengeneza. Na wewe nakwambia tengeneza habari ya nyumba yako, tengeneza, unakwenda kufa, unakwenda kuuawa. Hiyo misingi ya uchawi na ushirikina itakukokota, utakufa. Utakufa. Hizo roho zinazokufuatilia zinakufa. Kuna kitu kinatembea kwenye damu ya mama yako kinakwenda kukupata. Ule ugonjwa uliomuua baba yako mama yako utakupata. Magonjwa ya kufanana, magonjwa ni yale yale. Baba pressure, watoto pressure. Mama pressure, watoto pressure. Mama kifua kikuu, watoto kifua kikuu. Yale magonjwa yanakwenda kukuangamiza usipoyavunja na kuyakataa, yanakwenda kukuangamiza. Ile damu inayopiga kelele kwenye madhabahu za adui, ile damu ile inayopiga kelele, usipotumia damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu zile za familia, nataka nikwambie hiyo damu inayopiga kelele kwamba ufe, utakufa. Anaambia afe kwa ajali, afe kwa ajali, napigaga tu kelele usipotumia. Biblia inasema kwamba na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyiza mema, na damu ya kunyunyiza inenao mema kuliko damu ya Abili. Iko damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu ya Abili, na damu inalia. Damu ni uhai, kwenye damu kuna uhai, kama vile damu ya Abili ilivyolia ardhini, na Mungu akamwambia Kaini, kwa sababu ardhi ile ambayo umemwaga damu ya Abili ikafungua kinywa chake ikameza ile damu, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kuna wazazi walimwaga damu na damu inalia, imefanya jamii yenu msiwe na makao. Ardhi laaniwe, mnakifanya kwenye ardhi hamfanikiwi, mmekuwa watu wa kuzunguka zunguka, hamna makao, hata mwenyewe hauna makao, haujatulia, kile unachokifanya hakifanikiwi. Sema amen. Sema amen, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tengeneza habari ya nyumbani mwako. Tengeneza. Lile nifanyalo silitendi, lile nipendalo silitendi. Nini? Dhambi inayokaa nini ndani yako. Hiyo dhambi inayokaa ndani yako inakuasiri, inakuasiri mno, na hiyo dhambi itakufikisha pabaya. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema hamjafanya vita mkishindana na dhambi hata kumwagika damu. Kuna wakati unatakiwa kufanya vita, kushindana na dhambi hadi damu yako ichanganyikane na damu ya Yesu Kristo. Uondoe ile asili ya damu ya koo, asili ya damu ya familia, asili ya damu unayotoka ichanganyikane na damu ya Yesu Kristo. Imwagike. Manake iishe, iondoke, ujiungamanishe na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu wewe ni mzao wa Ibrahim kwa imani. Usipoiondoa hiyo damu, usipomwaga hiyo damu, sio kumwaga chenche ujikate, unaiondoa hiyo damu, unaimwaga hiyo damu ili damu ya Yesu Kristo ichukue nafasi, ichukue nguvu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo lazima uondoe, lazima ujitoe kwenye hivyo vitu, kwenye ulisi, na uolozeshe tabia zote ambazo ziko kwenye familia yako. Utumie Yeremia 1:10, ubomoe, uharibu, uvunje, lakini upande na kujenga.
Sema amen. Upande na kujenga. Bomoa hizo roho za hasira, bomoa hizo kiburi, bomoa ya magonjwa ya kufanana, bomoa ya magonjwa ya majengo ya hasira, majengo ya uzinzi, misingi mibaya, tabia za uchawi na ushirikina. Bomoa kabisa ulevi. Usipofanya hivyo rafiki, nataka nikwambie misingi mibaya ya familia ina athari kubwa sana kwa uzao wako, kwanza kwa wewe mwenyewe na kwa uzao wako. Misingi mibaya ya familia ina athari kubwa kwako wewe, kwa ndoa yako, kwa watoto wako na kwa wajukuu wako. Sema amen.